To my channel. And also press this bell icon.
Umewataja baadhi ya wachezaji wa Yanga kina Aziz Ki, kina Pacome, umemsahau mtu kama Max Nzengeli, muasisi wa Easy Day. Siku ya kwanza kabisa ya mchezaji ilikuwa Max Day, akatupa zawadi ya goli moja kama sio mawili, sikumbuki hivi, lakini alifunga na akaassist. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kuwapa wachezaji siku hizi kubwa. Wewe nadhani Mudathiri kule kambini ya Victown akisikia kwenye mchezo huu mkubwa wa Yanga versus Mamelodi, mchezo ambaye ni takriban umeuchukua bara la Afrika, unazungumzwa wenyewe, mechi ziko karibu nyingine 5 mpaka 6, lakini hii ya Young Africans inazungumziwa kwa ukubwa. Kwa nadhani kitu cha kwanza kinamwekea pressure mchezaji nzuri ya kupambana kiwanjani, wachezaji wenzio wakitaka mchezaji mwenzao awe na siku nzuri kiwanjani. Kwa hiyo tegemea tu kuona mambo mazuri. Jinsi ulivyokuwa unamuona Baka akifanya zile tackling dhidi ya National Ahly kwa Benjamini, ndio Mudathiri ataenda kuwafanya vibaya Mamelodi Sundowns. Hatuwapi wachezaji siku tu kwa sababu ni wachezaji, tunawapa siku kwa sababu ni wachezaji wakubwa na wanacheza klabu kubwa na mara kibao wamekuwa wakituheshimisha. Mudathiri kwenye ligi karibu pointi 9 ametupa yeye, kuja kwenye CAF Champions League goli la ufunguzi kwenye zile 4 bila za CR Belouizdad za kutupeleka robo finali, alianza kufungua akaunti ya mabao yeye. Kwa hiyo tunawapa heshima kwa sababu kuna kitu wanafanya.
Kwanza nikwambie, Yanga anapokuwa nyumbani hajawahi kuwa na mechi ngumu. Tunapokuwa nyumbani kwenye hatua kama hizi hatujawahi kuwa na mechi ngumu. Tulicheza na Marumo Gallants, tulimalizia hapa, tulianzia hapa, tukaenda kumalizia kule, lakini mechi kiuhalisia tuliimaliza hapa. Tunapompa muda kwanza tunamuencourage akaongeze kile ambacho anacho au zaidi, lakini vile vile ni mechi ambayo sisi tuna communicate na wachezaji mapema. Wachezaji wenyewe wameridhia, wachezaji wenyewe wanaitaka hii mechi kuliko ambavyo wewe unavyozungumza hapa. Sasa unasemaje ni mechi ngumu? Wewe uchezi. Wanaocheza nakwambia ndio mechi tulikuwa tunaitaka. Hebu tumpe nafasi muda apige simu siku hiyo. Tumpe hiyo heshima.
Ukipita mitaani kwenye madadana sehemu mbalimbali, story ni Yanga na Mamelodi. Na story si Yanga tuna Mamelodi, story kwamba Yanga ameshafungwa 4, wengine 3, wengine 5, kila mmoja anazungumza zake. Lakini kuna mchezo mwingine ambao unaanza kati ya Simba Sports dhidi ya National Al Ahly. Huu mchezo haupewi nafasi, hauzungumziwi. Unadhani ni kwa nini kwamba Simba wamewazoea sana Al Ahly ama mechi yenu ni kubwa zaidi?
Yanga na Mamelodi ndio mechi bora Afrika, ndio mechi kubwa kwenye robo finali, na ndio mechi ambayo watu wameenda mbali zaidi. Kuna baadhi ya mataifa ambayo hayashiriki kwenye robo finali wakasema hii mechi hadhi yake itakiwa hao wakutane finali. Kwa sababu wamekutana robo, wameipa robo kama hadhi ya finali. Ndio maana inazungumza, na haizungumzwi Tanzania tu, inazungumzwa nchi mbalimbali za Afrika kwa sababu ya ubora wake. Au wengine watazungumziwa vipi wakati wanajua mechi imeisha? Tabia ya Mwarabu inajulikana kwamba ukienda nyumbani kwake shughuli imeisha, hata umfunge huku 10, ukienda kwake shughuli imeisha. Sasa unazungumziaje?
Wanasema wanajuana, lakini
Nani?
Simba na Al Ahly wanajuana.
Kujuana kwao ndo huko kwamba nyumbani unashinda, ugenini unafungwa, ndo kujuana kwao. Lakini hii timu bora hizi lazima zizungumziwe. Huyu anazungumzia Pacome, huyu anazungumzia Shalulile, watu wanachambua mpira. Lakini ukienda kule, huyu anazungumza nyumbani na huyu anasema na mimi nyumbani. Sasa tunaangalia walivyokutana nyumbani na ugenini ilikuwaje kwenye knockout stage kama hivi, inakuwa shughuli imeisha, baba Jeni bye bye. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo itazungumziwa sana na watu wakasema yawezekana bingwa wa safari hii atatoka kwenye hii mechi.
Mwenezi, nikuulize swali, kuna kauli umeitoa pale mwanzoni, umesema kwamba hii mechi mnahitaji mashabiki zaidi kuliko fedha. Kwa mantikio mngeweka fedha pengine msingeweza kupata fedha.
Nimekwambia hivi, sikiliza huku nyewe, nimekwambia hivi, mechi hii ni mechi ambayo Yanga inahitaji matokeo zaidi kuliko mashabiki walipe viingilio. Yaani hatuangalii fedha za viingilio, tunaangalia matokeo na umuhimu wa mashabiki kuja uwanjani.
Lakini watu wengi wanaenda mbali zaidi, wanasema kama vile itakuwa ni tennis kwamba inapokaribia mechi kubwa kama hizi ambazo tungezani labda mashabiki wa Yanga waonyeshe ukubwa wao kwa kutoa fedha, wao wanaingizwa bure.
Sio mechi ya kuonesha ukubwa wa mashabiki wa Yanga kwenye kutoa fedha. Washaonesha. Hiyo halina mashabiki wa Yanga wanajulikana kwa kuujaza uwanja wa Mkapa. Hawashindwi. Hata leo ukiwaambia walipo watalipa. Sawa sawa, lakini hii ni timu ya wananchi. Kuna wakati viongozi wanaona ni fursa kwa mashabiki wetu kwenye eneo la mzunguko wakatawala wakavimba kutokana na hali tuliokuwa nayo na wakati tupo kwenye mfungo wa dini zote mbili.
Tupo kwenye maandalizi ya sikukuu ya dini zote mbili, mechi usiku, kwa nini usiwapunguzie hawa gharama za? Umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba usiseme watazoea. Yanga hawajawahi kutabirika, Yanga hawajawahi kuzoea jambo. Mechi iliyoisha walilipa kiingilio, hawakulipa? Mechi hii hawalipi, mechi ijayo watalipa. Sisi tuna uhakika kwamba mashabiki zetu watakuja kulipa nusu viingilio, watalipa nusu fainali viingilio, kwa sababu tuna uhakika nao, tutakuwa nao.
Maana nusu finali watalipa.
Ambaye hana uhakika yeye achukue viingilio vyake mapema. Kwani kuna ugomvi?
Nani huyo? Nani Jimmy Kindoki?
Ambaye ukiona mtu ana focus kwenye kiingilio, maana hana uhakika kwamba kesho yake itakuwaje.
Sawa.
Sasa sisi sisi tunamshughulikia Mamelodi, tunamfunga hapa bwana, wewe mechi inaishia hapa.
Kwa hiyo nyinyi mna uhakika. Risiti zinatunzwa hizi.
Wewe tunza hili City, tunamtoa. Yeye ana nini na sisi tuna nini?
Jimmy, tuzungumzie kauli ya rais wa Yanga Engineer Hersi. Alifanya moja mahojiano katika moja ya television kubwa barani Afrika. Aliulizwa Al Ahly, sawa.
Al Ahly Television, ilikuwa Al Ahly Television
Yeye ni rais wa vilabu barani Afrika. Jicho lake fainali ya msimu huu timu gani anaziona zinaenda kucheza fainali? Akazipointi National Ahly pamoja na Mamelodi. Wakati huo hatukujua kama hizi timu zinaweza kukutana. Ndio timu ambazo zimedondokea kwenye taifa letu, Simba na Al Ahly, Yanga na Mamelodi. Kwa tafsiri hiyo, kauli ya rais huenda itageuka ama kauli ya rais itasimama vile vile.
Huo ni mtego. Huo ni mtego.
Ina maana gani?
Maana yake ni mtego.
Tuchagulie basi.
Ndio huo.
Majibu yake.
Hawezi kujibiwa na mimi kwa sababu alisema rais atautegua. Ipo siku.
Mimi nitakuja na simu karibu tatu. Wote mnajua simu ninayotumia ina line moja. Kwa hiyo mimi nitakuja na simu tatu kama Masau Bwire fulani hivi. Nitakuja kama Masau Bwire yenye line nyingine, yenye line nyingine, na natamani kupokea simu angalau tatu. Hata kama hazitapigwa na Mudathiri, lakini zitapitia kwa Mudathiri kwenda kwa watu wengine na simu zitaita. Kwa hiyo tegemea tu kuona makubwa kwenye mchezo huo, na inshallah panapo majaliwa tunaenda kupata matokeo. Tunajua tuna maadui wengi sana, kuanzia wachambuzi, waandishi wa habari. Yaani sisi Yanga uongozi unatuambia tuingie bure. Anaumia mwandishi wa habari ambaye anakaa Instagram anachambua. Sasa ukiona mpira wetu umefikia kwenye level hizi, ujue chuki sana. Yaani unajua Yanga tushaeka kiingilio 10,000. Hao wachambuzi wakasema uchumi sasa hizi ni mkubwa kwa wachezaji sawa wa viwango vikubwa, lakini mashabiki hawa deserve kuwekewa 10,000, wapunguziwe kiingilio. Kikawekwa 5,000 wakaongea. Hata kingewekwa buku bado wangeongea. Ni wachambuzi ambao wamechagua saidi moja. Simba wakikosea wao wanashauriwa. Yanga tukikosea au tukifanya jambo letu tunabezwa. Kwa hiyo ni watu ambao ukishawaelewa unaishi nao. Hata kama Yanga tutamtoa Mamelodi tutaenda nusu finali, wataongea. Hata kama Yanga tutaenda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, bado wataongea, kwa sababu ni watu ambao wameumbiwa kuongea dhidi ya Yanga Afrika.
Ni kama vile mmempa Mudathiri mzigo mzito sana kumpa mechi ya Mamelodi Sundowns. Kwa nini hamkufikiria kumpa huko nyuma nyuma vimechi vya kawaida? Mnakuja kumpa mzigo mzito, dude kubwa ambalo ni mabingwa wa African Football League.
Kwanza nakupa pole na nakupa hongera kwa swali lako la kuuliza pressure dhidi ya Mudathiri. Mudathiri hawezi akapata pressure kwenye mechi hizi. Umechelewa tu kwenye hii interview. Mwanzoni nimewaambia Mudathiri ni mchezaji ambaye ameshapevuka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwenye ligi zile alama unazoziona za Yanga Afrika, Mudathiri karibu alama 10 amechangia yeye. Goli lake pekee dhidi ya Mashujaa 3 kibindoni, goli lake dhidi ya Dodoma Jiji 3 kibindoni, goli lake dhidi ya Namungo dakika za jioni 3 kibindoni. Kwa hiyo kama mchezaji ashapevuka anaweza kuipa timu alama, hawezi akapata pressure. Unaweza ukasema kule ni ligi, huku ni CAF Champions League. Kwenye ule mnara wa 4G wa Belouizdad wa kwenda quarter final, Mudathiri ndo ameanza kuufungua. Kwenye ile mechi ya 3-0 dhidi ya Medeama kwa Mkapa, Mudathiri ndo ameanza kuifungua. Kwa nadhani ni mchezaji mkubwa ambaye amepevuka na ana deserve kupewa siku hii. Unaweza ukasema ni mchezaji ambaye anaweza kaenda kucheza na pressure, lakini Mudathiri hawezi akacheza kwa pressure kwa sababu anacheza na wachezaji wazuri kina Pacome. Mechi tu hiyo pressure tu unaongelea Mudathiri kwenye mchezo dhidi ya EF wa 5-5 ilikuwa 0. Karibu mpira ulipokuwa unaanza pale ni kama alipewa pasi, yeye badala ya kutoa tena pasi akataka kufunga akapaisha. Azizi akamfundisha 1 2 3, haikuchukua dakika 16 tu akawa amefunga goli. Kwa hiyo nadhani hata pressure unayoiongelea nayo kama itamkuta kiwanjani itachukua dakika 2 mpaka 3, wachezaji watamcool down, atacheza mpira na siku itang'aa. Wachezaji wa Yanga wanaipambania lebo ya Yanga, wanapambania siku ya mchezaji. Walivyopambania siku ya Max, Azizi, Baka, Pacome ndio wanaenda kuipambania Muda Day ifane. Simu zinaita hapa, zinaita kwa wachambuzi, zinaita mpaka kwa mashabiki South Africa.
Na wewe Ijumaa simu zitaita pale Benjamin Mkapa, utakuwepo?
Nitakuwepo ndugu yangu, swala la uzalendo ni lazima, lakini nitakuja pale kweli kuwashangilia Simba kwa sababu mamlaka tumeona japokuwa zilikuwa zinatania, lakini na sisi tutakuja kuwashangilia Simba kwa kutania. Wakifungwa la kwanza
Unakuja kuwashangilia Simba?
si mamlaka zinasema zilikuwa zinatania, Na sisi tutakuja katika dimba la Mkapa siku ya Ijumaa kuwatania Simba. Wakishinda inshallah, wakifungwa matani yananoga, uzalendo utatushinda, tutaanza kushangilia. Mzalendo wa mwisho ninayemjua mimi ni Mwalimu Nyerere kwenye hili taifa.
Utani unaendelea baada yani kusema ile kauli ya mamlaka na wewe unaendelezea utani pale pale.
Yes, ni utani, mwendelezo wa utani. Anayekutania mtanie. Mamlaka imetutania, mashabiki tunatania. Sasa isije ikawa mashabiki tukitania mamlaka ni kosa, mamlaka ikitutania sisi ni kosa.